Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ربه بالحكمة وأدى الأمانة بالرفق ونصح الأمة حتى تركه في محيجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالة ومن النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu kadhalika na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha na kumtii Allah tabaraka wa taala. Khutba yetu ya leo itakuwa ni unwani inayosema ishu bilwahyi tasudu, ishini kwa kufuata wahi, kwa maana ya Qur'an na mwenendo mzima wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtatukuka, mtakuwa wema mtakapoishi kwa kufuata Qur'an na kwa kufuata mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni sababu pekee ya kuwa na maisha mazuri kwenye na hii dunia, wewe binafsi, bali na ile jamii ambayo itaamua kuishi hivyo. Lakini si hivyo tu, bali itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukufanya upate maisha mazuri katika janna. Lakini utakapoamua kuishi unavyotaka wewe pasina ya kufuata wahi, basi utakuwa umejiharibia na umejitengenezea maisha yaliyokuwa magumu, na utakuwa umejitengenezea kadhalika mustakbali uliokuwa mgumu kwako kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe wake kwa ajili ya ibada ya kumwabudu yeye peke yake na wasimshirikishe na chochote. Lakini mara baada ya kuwaumba kwa sura hiyo, aqama alaihimul hujja, akahakikisha amesimamisha kwao hujja, wasije wakapata namna yoyote ya kujitetea. Waqat'a anhumul udhur, akakata kila aina ya sababu ya mtu kesho asije akapata kisingizio. Fa arsala ilaihimur rusul, akatuma kwa hao aliowaumba, kwa maana ya sisi, akatutumia mitume. Wa anzala alkutub, na hao mitume hakuwatuma hivi hivi, bali akawateremshia kadhalika, wakaja na vitabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Fatir aya ya 24, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna katika umma wowote katika nyakati zozote ambazo walipatikana wanadamu wakiishi kwenye na huu ulimwengu, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alihakikisha miongoni mwao anapatikana muonyaji, anapatikana mtume ambaye atakuwa akiongoza kuelekeza yaliyokuwa mazuri na kukataza yaliyokuwa mabaya. Wa khatama al-umam bi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa hikma zake na busara zake Allah subhanahu wa ta'ala akahitimisha, akajalia hao wanadamu ambao waliishi kwenye na huu ulimwengu, na kila kipindi walipoishi hawakuishi peke yao, bali walikuwa wanaye nabii anayewaongoza. Akajalia umma wa mwisho huwe ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma kanat risalat alislam akhiru risala as-samawi ila al-ard, na ilipokuwa ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndio ujumbe wa mwisho kwenye na ardhi hii, hafidha Allah subhanahu wa ta'ala risala al-khatima, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akajalia huu ujumbe ambao ni wa mwisho, akauwekea kingo na ngome madhubuti, akahakikisha unabaki ukiwa salama, akauhifadhi. Mitume waliopita vitabu vyao na miongozo waliokuwa wakipewa pamoja na watu wao ilikuwa ni juu yao kuhakikisha wanahifadhi, na hawakufanikiwa. Vikavurugwa sana vitabu vyao, yakavurugwa sana mafunzo yao, hata yakirejewa hivi sasa hayapatikani usahihi na udhaifu wake. Mpaka ikafika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadith an bani Israil lakin la tusaddiquhu wala tukadhibuhu, mkitaka kuzungumza juu ya manabii na yale walioyafanya manabii waliopita kabla yangu, zungumzeni, lakini msisikishe na wala msiyakadhibishe mpaka mtakapokuwa mmepata maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au kutoka kwangu kwamba hilo huyo nabii husika alilifanya pamoja na watu wake. Lakini risala hii ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala akabeba jukumu la kuhakikisha ya kwamba risala hiyo inahifadhiwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini kadhalika akahakikisha risala hiyo inahifadhiwa kwa na yale yatakayekuwa yakitoka katika kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama au yale ambaye atakuwa akiyatenda yeye mwenyewe, akahakikisha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yanahifadhiwa. Akawachagua watu maalum ambao wakapatikana katika kipindi kimoja na Bwana Mtume wenye kuweza kuyadhibiti mambo wanayoyaona na wanayoyasikia, wakatuhifadhia. Lakini kadhalika akajalia waliopatikana mwanzo walioishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayahifadhi na kutofautisha yale anayasema kama ya kwake kwenye na ufafanuzi na yale ambaye ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala, yakahifadhiwa yote katika sura iliyokuwa sahihi. Watashmul bidhalika almubayyanu walmubayyinu, na huko kuhifadhiwa ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi kwenye na Qur'ani kwamba mimi nimehifadhi mafunzo ya dini hii, panaenea ndani yake almubayyanu walmubayyinu, kwa maana ya Qur'an ambayo inaleta kufafanua na kuzungumza mambo na yale ambayo yanatolewa ufafanuzi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika akayahifadhi. Akasema katika Suratul Hijr aya ya 9, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tulioteremsha utajo. Ulama wanasema maana ya utajo hapa almaqsudu alawwal alquran, maksudio ya kwanza kabisa ni Quran. Wa yadkhulu kadhalika ahadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na panaingia mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wahi huu wa mwisho ambayo tunahimizana hivi sasa kwamba tuishi kwa kuufuata huo wahi, tuishi kwa kuutii huo wahi, maisha yetu nyumbani na maisha yetu katika majukumu yetu, maisha yetu tunapokuwa nje ya nyumbani na nje ya majukumu yetu, yawe yamefuata mwongozo wa wahi. Ni wahi ambao umekamilika. Wa idha asha nnasu bihadha alwahyi almasum, na pindi watu watakapoamua sasa kuishi kwa kuufuata wahi ambao umehifadhiwa kwa maana ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, saidu fi dunya wal akhirah, watakutukuka, watapata utukufu katika dunia na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala hatowapoteza, hatowafanya wawe ni wenye kuangamia. Na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in waliishi hivyo na walitambua pana haja kubwa ya wao kuishi hivyo, kwa sababu kuishi hivyo ndo salama kwao.
Ikawa hakuna wakifanyacho na wakizungumzacho, wanachokitaka kukitekeleza au wanachotaka kukiwacha, isipokuwa kimebebwa na huu mwamvuli wa wahai. Kama ni jambo la kuacha basi wahai, kama ni jambo la kufanya basi wahai. Hata yaliyokuwa magumu ukitajiwa waweza shangaa. Miongoni mwa hayo ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, anasafiri kama wanavyosafiri wengine. Kwa bahati mbaya yake siku hiyo katika safari yake alikuwa ameambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama tujuavyo, wanyama wanapobeba mizigo au wanapotembea hatua nyingi, wana mambo katika tabia zao. Ikawa amechoka na kujitikisa tikisa, kama vile akashindwa kutulia pamoja na yule ambaye amembeba mgongoni, ngamia yule. Yule sahaba akasema, innaki mal'una, wewe ngamia umelaaniwa. Neno hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisikia, akamwambia yule sahaba, da'uha fa innaha mal'una, achana na huyo ngamia, hakika huyo ngamia amelaaniwa. Saa hiyo hiyo akateremka kutoka juu ya mnyama huyo na akawa anatembea kwa miguu. Anasimulia sahaba, anasema tuliendelea kumuona mnyama huyo akienda na kurudi na akila huku na kule, na hana anayemmiliki toka lilipotolewa tangazo na katazo hilo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zakati tulizokuwa nazo, upo wewe na bodaboda yako, upo wewe na baskeli yako, alafu ikakutesa kwenye na pancha na mfano wake, ukaitamkia matusi kama ambavyo huwa wanasema, kulalamika juu ya chombo ambacho pengine kimeharibika njiani. Akatokeza mwalimu wa dini, shekhe, akasema achana na gari hilo, achana na pikipiki hiyo, kwa yale maneno uliyosema kwamba imelaaniwa, imeshalaaniwa, achana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema neno hili kwa sahaba, akamwacha saa hiyo hiyo huyo mnyama. Lakini kadhalika sahaba ambaye aliishi katika maisha yake na akabahatika kuoa, siku katika masiku akatokeza mwanamama akamwambia, mwanangu, umekuwa waendeleaje? Akamweleza, nipo ni mzima na nimeoa. Alipokwenda kumuonesha mke wake, yule mama akamwambia, wewe pamoja na mkeo mimi ndiyo niliyowanyonyesha. Akaondoka yule bwana akaenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwambia, mama fulani anasema ameninyonyesha mimi pamoja na mke wangu, kwa hiyo sisi ni ndugu, nifanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuna nini cha kufanya? Na pameshasemwa kwamba huyo ni dada yako, muache. Akamwacha. Hii ni mifano midogo tu ambayo inaonesha namna gani utiifu wao kwenye kuacha pindi wanapoambiwa jambo hilo si la sawa. Lakini ukija ukizungumza kwenye na mambo ambayo ni ya sawa, wanaambiwa wayafanye, na mioyo yao pengine imeshapata maumivu hata na chuki kwenye na hicho anachotakiwa kukifanya, walikuwa hawarudi nyuma, wanakwenda wanafanya. Sahaba mtukufu Abu Bakar Siddiq, ilipokuja tuhuma ya mwanaye Aisha kwamba amezini na hakuzini, katika jumla ya waliosema kwamba amezini ni baadhi ya masahaba ambao walikuwa ni fukara, hawana chochote, na aliokuwa akikimu maisha yao na kuwapatia chochote ambacho kinaendesha maisha yao alikuwa ni Abu Bakar. Akakata ule msaada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani akiwasemesha hawa watu wenye na uwezo waendelee kujitolea. Je, mwisho kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, je, hamtaki Mwenyezi Mungu akusameheni? Katika Suratul Nur. Abu Bakar akanyanyua mikono hivi akisema, ya Allah, tunataka utusamehe. Akarudisha msaada na kile alichokuwa akimpatia, bali na zaidi. Wanapoambiwa huu ni wahi, ufanyieni kazi hata kama utakuwa unawauma, walikuwa wanasimama na kuyatekeleza yale ambayo wameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa alayka ayuha almuslim wa alayki ayatuha almuslima an tas'al nafsaka daiman madha qala Allah fi hadha ash-sha'n. Hivyo ni juu yako ndugu yangu Muislamu kujiuliza kila unapotaka kuliendea jambo na kila unapotaka kuliwacha jambo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini kuhusiana na jambo hili, wa madha qala au wa madha fa'ala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama fi hadha ash-sha'n. Na vivyo hivyo ujiulize ni nini amesema au nini amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jambo hili, ili kama litakuwa ni la kufanya na pamethibiti Qur'ani inaelekeza hivyo na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe unatakiwa ufanye, usirudi nyuma, fanya. Lakini kama patakuwa pamethibiti kwamba jambo hilo ni makosa, wewe unatakiwa uliwache. Ukifanya hivyo, maisha yako katika hii dunia yatakuwa ni maisha yaliyokuwa mazuri, lakini itakuwa ni sababu umejitengenezea za wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika sisi ni Waislamu, na kuingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa sisi ni Waislamu ni jambo ambalo linategemewa. Lakini kuna vitu vinaitwa vigezo na masharti. Vigezo na masharti si wewe kuwa Muislamu kwa jina, si wewe kuwa Muislamu kwa sababu rafiki zako ni Waislamu na ndio unaishi nao na unafanya nao mambo, lakini ni wewe kuwa Muislamu ambaye unakifuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyo na unafuata mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vilivyo. Haya ndio masharti na hivi ndio vigezo. Vikikosekana kwako, ikawa wewe ukifanya unaamua, alafu unasema kuna ubaya gani? Ukifanya wewe umeamua kwamba mimi nimechukia maamuzi yangu, mimi ni haya. Itakapokuwa ni hivyo, tambua ya kwamba wewe hauishi kwa kufuata wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kufuata wahi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa wao ni kama vile askari mbele ya kiongozi wake. Anapotoa amri ya kwamba ashambulie, anapotolewa amri kwamba aondoke, haijalishi hapa anapoondoka amemwacha nani na nani, na nani atamwangalia baada ya yeye kuondoka, bali yeye ni kutii, kutekeleza ile amri ya kiongozi mkuu wa jeshi. Basi hivyo hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kitu, pindi Allah subhanahu wa ta'ala anaposema kitu, wanaingia kwenye na utekelezaji. Pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kitu, wanaingia katika utekelezaji, hawana kuuliza wala kudadisi. Ndio unawaona walipoambiwa wasimame katika nyakati za usiku, nisfahu au inqus minhu qalila, simamieni usiku mkiswali nusu ya usiku, au inqushu minhu qalila, au punguzeni kidogo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia warattilil Qur'ana tartila, na msome Qur'ani kwa mpangilio taratibu. Wakafanya hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatambua kwamba katika wao wako ambao ni madhaifu, wako ambao hawawezi kuyatekeleza hayo, akawapunguzia, akamwambia faqra'u ma tayassara min alquran. Mwenyezi Mungu amejua wapo katika ninyi ambao ni wagonjwa, hawawezi kusimama huo usiku kucha, hawawezi kusimama nusu ya huo usiku. Mwenyezi Mungu ametambua wako ambao wanatembea kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, hivyo hawatoweza kusimama katika masafa marefu hayo wanayotembea. Akawaambia faqra'u ma tayassara minhu, someni kilichokuwa chepesi katika ninyi. Kwa hiyo aweza kusimama mtu sasa hata akasoma aya moja, lakini utiifu mkubwa wa kufuata na kuishi kama wahi unavyoongoza wenzetu walithubutu, waliweza. Hii mifano niliyoitoa hapa nyuma ikatambulika tu, mtu ataanza kuuliza, je, kuna kauli nyingine ya mwanachuoni kwamba hata kama nimenyonya naye pamoja naweza nikafanya hivi na vile na tukaendelea kuishi? Kuna kauli ya mwanachuoni inaelekeza kwamba nimeshakitamkia kipando changu maneno haya mabaya nikiwache. Atatafuta mtu kauli nyingine na wala hatosimama na ile kauli ambayo ameisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika katika dini yetu ya Kiislamu kila kitu kimefunzwa. Hakuna ambacho wewe unaweza ukataka ukipate mahala pengine nje na Qur'ani na nje na Sunna. Na mifano kadhaa ya kubainisha hayo. Alikuja habrun yahudi ila sahabiyun Salman al-Farisi, msomi wa Kiyahudi alikuja kumfata sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anayejulikana kwa jina Salman al-Farisi, akamwambia allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-kharaa, ewe Salman, mtume wenu kwenye na dini yenu hii ya Kiislamu amekufunzeni ninyi kila kitu, hata kwenda chooni. Akimaanisha kwamba naweza nikapata haya maelekezo kwa sababu kwao hakuna. Alipoulizwa swali hili, faqal Salman al-Farisi akamjibu akamwambia, naam, amarana nabii sallallahu alayhi wasallama alla nastaqbila al-qibla wala nastadbiraha wa alla nastajmara bi'idhami wala raji'i. Akamwambia ni kweli mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ametufundisha Tunapoenda maliwatoni kwa ajili ya kukidhi haja, basi tusichutame hali ya kuwa tumeelekea kibla. Lakini pia kadhalika tusitutame hali ya kuwa tumekipa kibla mgongo. Na pindi tunapofikia sasa tumeshakidhi haja, tusijifute wala kujisafisha kwa kutumia mifupa au kinyesi cha mnyama, bali tutumie vingine. Akatuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini ya Kiislamu imeelekeza hayo mpaka vipi uchuchumae. Hii ni dini yako ya Kiislamu imebainisha hivi, na ni Mtume sallallahu alaihi wasallama mwenye wajibu wa kuyafanya hayo. Afayubayinu hadha sallallahu alaihi wasallama wayatruku ma huwa fawqahu min al-i'tiqadi wal-ibadat wal-akhlaqi was-suluki wal-muamala. Hivi yawezekana kweli Mtume sallallahu alaihi wasallama aufunze umma wake vipi wataingia chooni na vipi watakidhi haja na vipi watajisafisha na vipi watatoka, alafu aache kuelekeza mambo ya kiitikadi yale ambayo yanatakiwa yakite katika vifua vyao. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam aache kuelekeza namna gani wanatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akitaka kuamini anajiaminia vile anavyotaka, akitaka kufanya ibada fulani anafanya vile anavyotaka. Yani dini hii ielekeze jambo kidhi haja, alafu yawache yaliyokuwa makubwa. Namna gani mtu amwamini Allah subhanahu wa ta'ala na namna gani mtu amtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana ikawa mafunzo haya yapo, alafu haya mafunzo mengine hayapo, mtu ajifanyie anavyotaka. Ni jambo ambalo halikubaliki. Wanasema wanawachuoni ya kwamba hilo haliwezekani. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza ni namna gani watu wakidhi haja, alafu asielekeze ni namna gani wamuitakidi na kumwamini Allah, ni namna gani wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni sifa zipi ambazo wao wanatakiwa wapambike nazo na zipi hawatakiwi kupambika nazo, alafu wasielekeze Mtume sallallahu alaihi wasallama namna gani wafanye miamala. Haliwezekani. Kwa hiyo sisi ikiwa haya yamethibiti kwetu kwenye dini ya Kiislamu, basi sisi tunatakiwa tuishi kwa kuufuata wahi kwa maana ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali jitihada za kuhakikisha maisha ya Waislamu yanafuata Qur'ani na Sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwenye kupupia sana kuhakikisha kwamba watu wanaishi hivyo, hata kama patatokea baina yao sintofahamu, magombano mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anahakikisha wanarudi watu hao na wanaishi Kiislamu. Chukua mfano, wakana sallallahu alaihi wasallama idha qama nasu fi sufufihim ala salatihim, pindi wanaposimama watu kwenye nasafu zao kwa ajili ya kutekeleza ibada zao kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqama huwa sallallahu alaihi wasallama imaman lahum, na akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa yeye ni imamu wa kuwaswalisha wao. Iltafata ilaihim waqal, anawageukia na kuwaambia wale watu ambao wamesimama katika safu. Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ilivyokuja katika hadithi sahihi iliyopokelewa na Imamu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigeuka na kuwaambia istau, nyokeni sawa, wala takhtalifu, na wala msipishane kwenye kunyoka sawa huko, fatakhtalifa qulubukum, nyoyo zenu zikapishana. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye eneo hili bidii yake kwenye kusisitiza yale ambayo huenda yakajitokeza nje ya ibada, nje ya yale mambo ambayo wanayafanya Waislamu kwa pamoja, huenda pakatokea kitu kikawafanya wao wakawa ni tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwenye na ibada ya swala, nyoosheni safu zenu, kwa sababu msiponyoosha safu zenu itapelekea nyoyo zenu pia zipishane, kwa sababu tu ya kutokunyooka safu ya wale wenye kuswali. Kwa hiyo unaweza ukasema tofauti tofauti zinazojitokeza za Waislamu pengine pia zinasababishwa na hili, lakini kama watu watafuata mwongozo huu utawapelekea wao wako sawa katika mambo mengine ambayo pengine inayopelekea wao wawe ni wenye kutofautiana. Bali wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba, ala tasufuna kama yasufu almalaika inda rabbiha, hamnyooshi swafu kama wanavyonyoosha swafu malaika mbele ya Mola wao. Yatimuna suffa alawwal wa yatarasuna fi saf, hakika malaika wao wakinyooka katika safu pindi wanapotaka kumsikiliza Mwenyezi Mungu katika maagizo, wanahakikisha wameitimiza safu na wameinyoosha, na wanahakikisha safu hiyo imenyooka na imetulia.
Hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama analihimiza katika swala, bali katika mambo mengine Qur'ani imekuja ikiwataka Waislamu wawe ni wamoja, washirikiane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Yote haya ni masisitizo ya kwamba watu wahakikishe ya kwamba wanakuwa wapo pamoja kwenye na jambo lolote ambalo ni la kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakitofautiana tu jambo hilo halitokuwa lenye kufanikiwa. Ni juu yetu ndugu zangu katika imani kuhakikisha ya kwamba tunaishi kwa kufuata wahi. Usiishi unavyotaka wewe. Wewe umeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na amekuleta kwa malengo yake na akakuteremshia kitabu na akakuletea Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye hakuna dogo wala kubwa isipokuwa yeye anaondoka kwenye na huu ulimwengu na amefunza. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah ta'ala li wa lakum fa innahu huwal ghafurur rahim.
Zebra ukasimama ili wenzako wapite. Lakini kuelekea na kupita katika sehemu ambayo ni ya kwako, kuelekea sehemu ambayo si ya kwako, wewe haujatekeleza haki ya njia na haki ya barabara. Haya ni maneno ya wachuoni, ya wanawachuoni. Au biziadati sur'a, au kuzidisha mwendo katika maeneo ambayo yameelekezwa kwamba mwendo hapa ni kiasi hichi, wewe ukazidisha yale aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasemesha masahaba kuhusiana na njia, wewe unakuwa haujatekeleza. Sasa hili ambalo tunalifafanua hivi sasa kwa kauli za wanawachuoni, kama hata hili nalo kadhalika limeelekezwa, wafikiri mapande mapande mengine ya dini, dini hii itakuwa imesema nini kupitia Qur'an na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka yatakuwa yamesemwa, ni wewe tu hujayapata, ni wewe tu hujaketi ili ujue wahi unakuelekeza katika kila kitu. Au ghaira dhalika mimma yu'adda ta'addiyan ala al-huquq at-tariq, au mengineyo ambayo yanaingia kwenye kuchupa mipaka kwenye na njia. Yaani yule anayokaa yametajwa, lakini yule anayetumia njia hiyo yanaelekezwa hapa kwenye ufafanuzi wa wanawachuoni kwamba ahakikishe anaheshimu na kuzitekeleza zile nidhamu zilizowekwa. Huko ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaambia maswahaba, kama nyinyi mtakuwa mpo hapo barabarani au mtakuwa mnaitumia hiyo barabara, hakikisheni mnalifanya hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema haya ya kutokuipa njia haki yake na ukaamua kufanya wewe utakavyo, na ukijiuliza maswali yanayosema kwani kuna ubaya gani? Si ndio maswali ya wengi katika sisi, unapoambiwa sheria imesema hivi, unasema kwani kuna ubaya gani? Anasema hilo la kujiuliza kwani kuna ubaya gani na ukaacha kufuata wahi, ukaamua kuishi unavyotaka, litapelekea wewe kuangamiza nafsi yako au kuangamiza nafsi za wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hilo anasema wala tulqu biaydikum ila tahluka, na wala msizitupe nafsi zenu kwenye maangamivu. Wewe kwenda mwenye mwendo wa kasi ni kupelekea nafsi yako kuangamia, lakini wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni vizuri na matumizi ya maeneo yote hayo, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya vizuri. Kwa hiyo utakapokuwa wewe unatii hata hayo, wewe uko chini ya kivuli kwamba wewe ni mtekelezaji na mfanyaji wa kufanyia kazi wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia maneno na kufuata uzuri wake. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir jami'a amwat al-muslimin. Allahumma ighfir jami'a amwat al-muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.